Mimi natoka baba, naenda kuhangaika huko.
Sasa mzee unatokaje hivyo?
Sasa nitoke vipi?
Mimi nimezoea ukitoka hata kama bado nimelala unaacha pale hela pale mezani. Sasa unatokaje?
Wewe wangu. Wewe msaki kuniuzi mimi wewe. Niache hela wewe mke wangu mimi. Wewe baba mzima unashinda kwenda kutafuta hela wewe. Eh?
Sasa mzee mbona unafika mbali?
Unafika mbali ndio nini sasa? Wewe ndio wewe niache hela ya meza ya wewe. Yaani mimi na mke wangu wewe. Wewe kijana mtu mzima, una watoto kazi yako wewe kutembea tembea na watoto wadogo tu hawa. Mara kaingia huyu, mara kaingia huyu. Haya, leo ni hela kula. Wewe kata rasta hizi rasta hizi ujue ndio tambi hii. Kanunua mafuta kange ule leo. Mimi sina hela kula hapa.
Hivi mzee, yaani yuko na shida kuelewa. Sasa wewe unafikiri mimi niombe hela kula nani?
Leo utanielewa. Leo utanielewa. Leo utanielewa. Wewe endelea tu kuonga onga maji haya. Mimi leo utanielewa. Mimi naenda baba.
Wewe niachie hela ya kula hata hela ya kula hamna.
Jioni nitarudi.
Alafu hata simu hata salio lenyewe limeisha.
Sasa kufanyaje?
Salio limeisha, sina salio.
Salio waombe wale watakupa salio wale jamaa wale. Ulikonunua simu wewe unaenda kaambana naombeni salio nataka kumpigia mzee basi. Mimi niache kutap tapu ile salio nikupe wewe.
Basi sawa, mimi acho cha kufanya nikae hapa, sio wakuja kuuza maji.
Na nikiona hata uniti mbili zimezidi nataka nikirudi nataka hela yangu ya maji.
Sasa mzee bwana shida kukuelewa, wewe unafikiri unataka nile nini?
Nasema hivi, nataka nikute hela yangu ya maji.
Ya?
Nikisoma mita hii niende, najua hizi ndio 30 hivi. 30 mara mbili bei gani? 60 600. Mimi naenda baba.
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye. Kila jioni kijiweni analia na bia mkononi, lakini moyo wake ukaangukia
Ah. Yaani da. Yaani kutwa nzima mbona sio kawaida? Yaani mpaka muda huu hajapatikana hata mteja wa maji. Au kama mzee anavyosema kwamba ucha wake ndio analetaga wateja. Kwa hiyo akitoka watu hatuuzi maji. Wa zamani wa zamani. Kile unafanya kazi. Hapa. Si nikaoge. Maana jua kali. Acha nikalale kwanza baadaye bana. Da. Maana sielewi. Shazoea asubuhi sambusa.
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye.
Sasa mpaka sasa hivi sijapata chochote.
Kila jioni kijiweni analia na bia mkononi, lakini moyo wake ukaangukia singaro wa mitaani. Mtoto wake naye ni kijana wa mahesabu, ana style ana drip.
Hawa wamechota maji hapa leo kutwa nzima. Maji mwaga mwaga mpaka basi hapo. Hela ipo. Ndio maana nilipita mto Ruvu nimekuta umepungua maji. Kumbe sababu ya watu wamechota hapa maji. Wewe lango. Lango. Wewe ngoja nikufuate ndani huko huko.
Wenyewe maji nataka huku jamani, jamani, maji huku.
Ah, madam karibu.
Vipi?
Safi.
Hiyo chota maji bwana.
Ah, karibu.
Hela hii hapa.
Hela ya maji hii. Lete mama hela ya maji hii.
Mzee, kwani vipi jamani?
Si bomba la kwangu mimi hili, kwani la huyu bomba la.
Kwani akichukua huyo kuna shida gani?
Mimi la kwako lakini mimi.
Nipe maji mama, nipe na maji bomba la kwangu, maji ya kwangu haya yote haya yanatoka Ruvu haya, nafikiri yanatoka wapi?
Ah, mzee lakini ngoja. Kwani kuna shida gani kimpa huyu?
Mimi nitamwaga maji haya wewe mama, nipe hela yangu ya maji haya. Ah? Vipi?
Jamani.
Baba yangu nipata hela ya maji.
Na matatizo.
Nimekaa kazi yako kuna niko kumake hela ya maji. Sasa hivi hamna hela ya maji, nachukua mwenyewe. Ndani kina kibubu kile nimeshahamisha sasa hivi, huwezi kukiona tena. Tuone yule mwanamke utakuwa unampa nini wewe? Hela ya maji mwanangu, nimechukua hela yangu ya maji. Hela sasa hivi kumbe wewe unakaa utegemea hapa hela ya maji. Ndio kamuonge yule binti yule, ndio? Mimi nilikwambia hivi, ndani mkibubu bwana nimeshahamisha kile. Pale ulipokuwa unachukua chukua hela unampelekea yule dada, nimeshakihamisha kibubu kile. Sasa tutaona bado. Nikwambia niachie mimi yule binti. Wewe utaki, sasa tutaona wewe na mimi.
Wewe ingia ndani mzee, acha kunipigia kelele bwana.
Wewe na mimi nani atampata yule?
Wewe tunakomoana.
Na maji hapa nikiondoka naondoka na maji yangu.
Baridi, baridi, ingia ndani basi.
Nilikwambia nikuhisishe uchawi utaki. Basi na nikitoka hapa naondoka na maji yangu. Nikirudi narudi nayo mimi 200 cha
Sasa uchawi unataka kunisisha, sunge nani ungewaambia ukawa unanipa hela ya kula.
utajua mwenyewe.
Ni wazee wengine bwana. Yaani bora uzaliwe polini tu ijulikane umeshakuwa nyani basi.
Wango. Kishaondoka. Jamani. Mambo ya shida kweli, mtoto ajifanye sungura yule. Wewe kama sungura yule unaweza kobe taratibu utakunyosha mwaka huu mpaka utamuona yule mwanamke mchungu yule. Mtanie mimi hapa. Utatoka hapa, utaondoka hapa. Taratibu. Hala kunyoa na rasta zile na kupiga na upara. Safi kabisa, safi utakaa sawa. Wewe utakaa sawa, akili itamkaa sawa yule. Na kazi hapa akija kuonga onga maji tu, hela yenyewe hamna. Onge onge maji. Wewe maji ya kwako uonge wewe. Lango! Ndio kakasirika kaondoka. Acha basi.
Baba na mwana wote wakaanza kugombana kimoyomoyo. Zinda apite tu akiwa kati ya moto. Kila mmoja anasema huyo lazima wawe wangu. Demu mmoja, wanaume wawili ndani ya nyumba, baba na mwana sasa wamekuwa madui wa ghafla. Ziba pita tazima unasiama, mapenzi yameleta balaa, Uswahili mama.
Oa dingi. Oa mzee. Dingi. Ah, mzee naye anazingua huyo. Ah, kumbe upo.
Niko chooni huku.
Ah, bwana wewe.
Hivi mwanangu?
Safi, karibu.
Asante. Haya, sasa hivi.
Salama. Vipi? Naona mimi nimekaa muda mrefu leo.
Niko chooni huku.
Kwa hiyo baba hayupo?
Nilikuwa chooni. Unasemaje mwanangu?
Nilikuwa na rafiki yangu hapa afu
Ndio.
maana nimetoka naye huko mpaka hapa nyumbani.
Ndio. Huyu hapa rafiki yako wewe.
Najua kwamba Sikiliza kwanza.
Ndio.
Yaani hapa ugomvi mimi na wewe umeisha.
Sawa sawa.
Yaani mimi na wewe, yaani ugomvi wetu, yaani cha kilichopo rohoni naona leo kitaisha.
Ugomvi ule ukabidhi uchawi. Au ugomvi gani?
Sasa sikiliza mzee, au mambo gani tena unaanza kuleta mbele ya mgeni wewe naye mzee?
Haya, nakusikiliza. Unasemaje mama? Unasemaje babu wewe uko unasema?
Baba, iko hivi.
Ndio.
Mimi nimeona ugomvi wetu usiwe shida, usiwe tija, kila siku kugombana, baba na siku kugombana, kupigana mateke, mara makelele, si nini si.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa nikasema kwamba kwa nini?
Unaongea vizuri kweli leo. Kama binadamu bwana. Halo,
Yaani kwa nini nisifanye hisani kwa mzee wangu?
Ndio, ndio. Sawa.
Yaani nimuokoe, Niokoe jahazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa nikasema kwamba bwana, leo acha nije na mtu.
Ndio.
Kwa hiyo manake
Ukasema ngoja nije na mtu.
Kwa hiyo pointi ni hii moja.
Ndio. Ndio.
Yaani nimekutafutia saizi yako.
Nitafutia saizi yangu. Na Wewe mtoto ndio wa kuniozesha mimi baba saizi yangu. Haya tuendelee.
Kwa mzee, maana naona kama unazaa.
Tuendelee sasa. Haya sasa saizi yangu ndio unimtayarishia, yuko wapi? Mlete yuko wapi sasa?
Au kwa umuone?
Ndio huyu Huyu mama huyu.
Au ni chombo hicho?
Halo. Huyu mtoto kweli una akili kweli wewe Rango wewe? Wewe kunipa huyu mwanamke uso kwa sababu gani huyu? Sasa ngoja nikwambie, huyu wewe utamuoa wewe. Anafaa kabisa kuwa mkwe wangu huyu. Msikie nikwambie basi sasa. Sasa unataka pia malize mambo. Huyu wewe muoe wewe. Na kichumba cha ndani kile tu mwapeni nyinyi, mnakaa na huyu mkwe wangu vizuri kabisa, tena mmefanana. Angalia mwanamke alikuwa mzuri yule. Mzuri kabisa. Huyu ndio anafaa kuwa mkwe wangu mimi. Wewe nini? Mchukue huyu. Tena hata hela ya maji mtakuwa mnachukua nyinyi kila kitu hapa, mimi tena haka najitoa. Sema nini? Mimi ile small Simba ile ndio niachie mimi, hiyo ndio size yangu mimi, sio huyu.